Kimji mume wangu, sikiliza tu nikwambie. Yaani hakuna anayekutaka mmoja. Bora tuache.
Afu unanichefua ujue.
Tuondoke.
Wewe unatakiwa uniunge mkono mimi mume wako. Hivi nikuulize kitu kimoja. Kwani unavomshobokea huyo mpinzani wangu mimi? Haya tufanye ndo kaingia madarakani, unafaidika nini wewe? Unatakiwa unisapoti mimi, ukinisapoti mimi nimeingia kwenye madaraka pale nakula kitoga. Hata wewe mwenyewe sio haba. Kwanza picha linaanza unakuwa first lady wa kitongoji. Wewe hujachoka kupiga TZP 11 kutembea kwa miguu? Unatakiwa upate gari yako. Unaendesha gari yako, una drive bima mama.
Sikiliza, usiongee sana. Watu wanakusikia, tuondoke mume wangu, aibu. Aibu, watu wanakusikia.
We nini? Wewe unatakiwa uniunge mkono mimi mme wako wewe. Unajua hata mashoga zako watakushangaa wewe.
Utanikuta nyumbani?
Nitakukuta nyumbani vipi? Umenichokoza mwenyewe. Mimi nakwambia vitu vya msingi, unatakiwa niunge mkono mume wako. Wewe unakaa hata mashoga zako watakuona hauna akili. Wewe unaacha kumsupport mume wako eti unaenda unasupport watu wengine ambao hawatakuwa na msaada wowote kwako hata wakiingia madarakani. Huyu mwanamke ni mweu nini huyu? Mimi nguvu ninazozitumia hizi kwa ajili ya maisha yangu mimi na yake yeye, alafu yeye anakuja anaonyesha kabisa wazi wazi kwamba hayuko upande wangu. Huyu kitoga hali huyu. Nikiingia madarakani huyu kitoga hali. Jinga. Ila huyu Famonga huyu. Famonga anavujisha siri zangu za kambi kwa wapinzani. Anaweza kadiriki hata kumtongozea wanaume maihani. Ana wivu si usongo. Anatamani mimi nionekane mbaya, ye ni mwongo. Anaongea mambo mengi mabaya kuhusu mimi. Anajitanguliza mbele, ana act kama mimi. Hata nikifa hawezi kuwa kama mimi, hawezi kubero, hawezi kusimama na mimi niga, hawezi kuzuia hii tsunami. Tutanyoshana, tuna mimi naenda kwenye vyombo vya habari. Eh bwana, nimechanganyikiwa kama unavyoniona. Unajua mimi sielewi, na kwa kifupi ninajuta sana kumpoteza Famonga. Najuta kwa sababu yeye alikuwa front line, anasonga front door to door yeye mwenyewe. Anahamasisha watu jinsi ya kupiga kura, anahamasisha watu kwa kuambia sera zangu. Lakini wewe sioni ukifanya bidii yoyote, hata kama ndio mambo chini ya maji. Sio kama hivyo bwana wewe, sio kama hivyo. Wewe vipi? Mpinzani amefunga jana kampeni zake, kila kitu upande wake kimeenda shwari. Mimi sielewi lolote, na tumebakiwa na siku moja tu ambayo ni leo, tena sio siku basi, mpaka kufikia mida kama hii tuseme tumebakisha masaa. Unakwama wapi? Kila ambapo unakwama wapi? Tunafeli. Ili ni anguko ambalo huku tunaliona kabisa tunaanguka.
Nisikilize mheshimiwa. Unajua usinitafsiri hivi ukiniona nimekaa kimya. Kuna mambo najaribu kuyachanganua, kuyaweka sawa. Unanisikia? Mimi nilikuwa nataka nijue vizuri sana kile alichokuwa anakisema bwana nani yule?
Famonga huyo alikuwa jana ndo kayahara yote pale kwenye kikao.
Huyo huyo bwana Famonga. Mimi nataka nijue hivi ni kweli nyinyi mlitekwa au mlijiteka?
Yapi yapo yupi upi nani?
Ha? Yapo wakati mlikuwa mnaomba wananchi pale. Sasa hivi unataka kigumizi cha nini?
Wewe tulitekwa ile. Tumetekwa ile.
Nisikilize mheshimiwa. Tena naomba unisikilize kwa makini. Kwa sababu ukiachia mbali hilo la kutekwa tekwa, nilikuwa nakusikiliza zile ahadi zako zoko nazitoa toa hapa. Unasema oh, wananchi si nitapeni boda boda. Oh, si nitahakikisha mnazaliana sana. Unajua mimi nilikuwa naona pale mheshimiwa kuna vitu ulikuwa unajikoroga pale. Haki ya Mungu. Lakini anyway, sasa mimi nataka nikwambie ukweli. Uwe bwana Famonga huyu, hivi ninavyokuambia tayari huko wananchi amewaambia ukweli kwamba nyinyi mlijiteka wenyewe. Sasa mheshimiwa, mbona hili jambo mnalifanya linakuwa hivi? Mbona unajibibisha mamizigo mengine hana msingi? Kumbe mlijiteka alafu mnaenda kuwadanganya wananchi pa. Sasa mnajua hasira walizokuwa nazo?
Wewe wasikiliza. Kweli hiyo tulijiteka mwanangu. Ushanielewa? Lakini sasa kilichotokea ilikuwa mbinu za kumchafua mpinzani. Ibaki siri yako kwa sababu wewe nakuaminia, wewe ndio jemedali mkuu, wewe kamanda, wewe kada.
We mfurukutwa, we mkereketwa, umekunywa maji ya bendera, wewe ndio bendera, wewe ndio chuma, wewe ndio upepo. Yaani bila wewe bendera haipepei, maana yake chama hakisongi. Ushanielewa? Kwa hiyo siri kama hii baki nayo, liwe lako rohoni kama jahazi. Ushanielewa mwanangu? Hiyo ibaki siri yako, usimwambie mtu. Mimi mwenyewe nimekiri kwako tu, hamna mtu mwingine yoyote anayejua. Baki nalo, chunga chunga hiyo.
Sasa mimi ninachohitaji kutoka kwako, tena naomba nikwambie ukweli wazi wazi, sio kasema oh, sijui kila mbao kwaju, sijui uko niambia oh, kila mbao kwaju. Mimi hapa nakwambia, ukikutana na mwananchi yoyote, aidha watatu au wanne, wanakuja alafu wao unawafuata, usiwafuate, jifiche.
Ah, ndo maana mimi nilivyokuwa ndani kwangu huku nyuma huku dirishani, si unajua mimi sina uzio. Mimi nyumba yangu ipo empty huku nyuma huku, haina ukuta, haina uzio wowote. Kwa hiyo tulipokuwa wanakatiza huku nyuma ya dirisha langu, nikawa nawasikia wanasema, oh, anatufanya si watoto, anatugeuza si wana sesele, anaona si hatuna akili, tukimkamata tunamnywa supu. Sasa nikawa najiuliza supu vipi? Kwa wewe, kwa utaalamu wako na uchanganuaji wako wa mambo kama changarawe, changamoto, wewe unaonaje hili swala?
Bwana Kimji, mimi nikutoe pressure, nikutoe wasiwasi kabisa.
Ah.
Yaani kwa vyovyote vile watakuwa wanamwangalia Kinana.
Mia inihusu.
Ah, wewe haikuhusu wewe.
Kwa hiyo sihusiki.
Yaani kuwa huyu hivi, alafu kile kifua chako ulipona. Usikwaga una kisu TB ile. Sio nikakiamsha hapa.
Amna.
Okay. Sasa mimi nikwambie tu, wala hakuzungumzii wewe. Wanamzungumzia Kinana. Hao watakuwa wanamzungumzia Kinana, sio wewe. Mimi nataka nikuahidi tu kitu kwamba ondoa pressure kwa asilimia zote, sisi tunashinda. Kwa ninachokuomba wewe, hakikisha ile siku ya kupiga kura
Kesho hiyo.
kesho wanakuja huko huko, hakikisha unaamka alfajiri saa 12 mapema, kula suti yako vizuri, nukia, chana nywele, ndevu kama unaweza kupiga super black piga, tafuta kalamu yako nzuri, nenda kwenye chumba cha kupigia kura, angalia eneo lako husika, washa mambo.
Makapeni hiyo. Hiyo makapeni sasa.
Mama
Makapeni mbele sipo kama dungurushi. Kwa hiyo kama unalipiga saini lile linaonekana hata kama mtu uko mbali gani.
du.
Hata kama mita 100 unaiona ile pale saini ya mheshimiwa. Hiyo makapeni baba. Naenda na makapeni.
Sasa hiyo hiyo makapeni nenda nayo pa, lakini hakikisha baba, hakikisha lile eneo lako husika ndio hilo hilo ubezi nalo. Ukitoka nje usije ukanilaumu baba yangu.
Sivuki mipaka.
Uvuke mipaka. Sio mipaka. Mpaka kuna mimbo usivuke. Sawa baba?
Sasa.
Strong. Alafu kishamaliza, rudi nyumbani. Rudi zako nyumbani pale, kama kuna nini, kuna juisi, piga. Cheka sana, cheka sana. Ushindi huo. Oho! Haki ya Mungu.
Mimi nikichekaga wananiambia wewe unacheka kama yule Sterling wa kwenye movie ya Solo. Eti ho ho ho. Yaani nacheka kama na misitu yote inacheka. Kwa hiyo waga mara nyingi mimi napenda kujitia ukavu. Cheki cheki ovyo. Na nikiacha kucheka cheka wananiita kaudhu. Wanadamu hawatosheki. Ukicheka wanakwambia hayawani, ukiwa ucheki wanakwambia kaudhu, ukikaa kawaida wanakwambia kichwa boksi, ueleweki. Tafurani. Kwa hiyo mimi najioneaga vovote nitakavyokuwa baridi tu.
Na wanadamu bwana hawaliziki. Tuache hiyo.
Pambana, pambana, pambana.
Toa off.
Nionyeshe upambanaji kweli.
Ha? Mimi unapozungumzia mapambano ya ana kwa ana, mimi mstari wa mbele. Mimi sisubutu.
Na imani na wewe. Basi jitahidi. Jitahidi hilo, hakikisha linafanikiwa.
Sasa mheshimiwa, kofia kwangu hiyo.
Ah. Samahani kakaangu.
Mungu tusaidie. Sasa mheshimiwa wewe jamani, siku haijafika kesho baba ushachanganikiwa wewe. Au ni uko kutekwa mheshimiwa? Alafu anatembeaje vile? Hivyo walivyotekana walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya nini? Lakini huyu kusema la ukweli, yani huyu, yani kesho tutamkanga huyu. Tutamkanga sana. Yani ni mtu eti nende nikawadanganya wananchi wakati jambo kalifanya mwenyewe. Tena nikifika pale naambia wananchi yule Mheshimiwa kajiteka na kamba kajifunga mwenyewe na kujibeba, sijui kama hajajibeba mwenyewe kwenda kujificha. Tutamkanga sana. Mbona atakoma? Kama hajakufa na pressure huyu, basi afe hata na gonjwa lolote kubwa kubwa kwa ajili ya hiyo shughuli.